Baada ya serikali kufungua milango kwa Wakenya katika ununuzi wa nyumba za bei nafuu zilizokamilika jijini Nakuru, Wakenya wengi walijitokeza kulalamikia bei wakisema ni ghali mno kwa Mkenya wa mapato ya chini. Rais William Ruto sasa amesema mipango ya kujenga nyumba ambazo zitajali mapato ya Wanjiku imeanza.
Na mimi niko na habari njema kwenu. Sawa sawa. Si mnajua ile nyumba ya Kanjo ni nyumba moja kona kidogo kidogo. Sasa mimi nataka kubadilisha mambo yenu. Si ndio? Mimi nataka nyinyi niwapatie nyumba shilingi 3,000. Unalipa 3,000 na nyumba inakuwa yako. Wacha mambo ya kulipa rent.
Rais alikuwa akizungumza bondeni jijini Nakuru wakati wa kukabidhi rasmi nyumba 600 za bei nafuu. Ruto amesema kufikia sasa nyumba 360 zimenunuliwa.
Hapa Kivumbini tunataka kujenga nyumba zingine kama hii na mzuri zaidi yenu. Sasa wacha hii ambaye kidogo bei yake iko juu, ile ya kule itatoshana na mfuko yako. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Kivumbini mnanielewa? Kwa sababu tulisema hii ndio mwaka mtu wa chini, mama mboga, hasla, hata yeye atapata nafasi ya kuwa na nyumba yake. Sio lazima ulipe rent miaka yote.
Wakati huo huo, rais ameendelea kushtumu mahakama kwa uamuzi kuhusu ushuru wa hazina ya nyumba za bei nafuu. Ruto amesema nyumba za bei nafuu ndio suluhisho la ukosefu wa ajira kwa vijana nchini.
Mimi nawauliza jameni, wale ambao wanapinga hii mradi, mimi nawauliza nyinyi, nyinyi hamujawahi kutembea mguu tupu, hamujui kukosa ajira ni nini, hamujawahi kulala njaa hata siku moja, hamujatembea mpaka kiatu ikakatika ukitafuta ajira. Alafu wewe uko na kazi, bibi yako ako na kazi, watoto wako wako na kazi, unataka kuzuia hawa vijana na watoto wa Kenya wengine wasipate ajira. Kwani nyinyi mmezaliwa wapi? Kwani nyinyi ni watu wa aina gani? Hawa watu ambao wanataka kusimamisha hii mradi, tuwakemee ama tusiwakemee?
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, ambaye pia alihudhuria hafla hii, alimuunga mkono Rais Ruto kuhusiana na upinzani wa ushuru wa nyumba. Aliwakashifu viongozi wanaopinga mradi wa nyumba za bei nafuu akidai kuwa hawana utu na Wakenya wa kawaida.
Na hakuna mtu anaweza pigana na maendeleo. Hii ni maendeleo ambayo inaonekana. Hata mkienda kotini mjifanye ya kwamba hamuoni. Mkija hapa Nakuru mtakuja kuona manyumba imesimama na Wakenya wanaishi huko ndani. Rais wetu, tunataka kukuomba wewe focus on the job ahead. Wewe uko na mkataba na Wakenya.
Viongozi wengine wakiwemo gavana wa Nakuru Susan Kihika, waziri wa ardhi Alice Wahome na waziri wa maji Zachary Njeru pia walikuwa hapa.
Shida kubwa ya Nakuru hapa ni mambo ya ajira, unemployment. Na wewe umeleta jibu ya mambo ya unemployment, kwa sababu hizi facility kwa miaka miwili na nusu ikielekea miaka mitatu, watoto hapa zaidi ya 4,000 wamekuwa wakipata ajira hapa kila siku, na kila mwisho wa wiki wanalipwa pesa na wanaweza kwenda kuhitimu mambo yao kwa jamii pamoja na wazazi wao.
Mimi naweza taka kuuliza Wakenya, if you don't want this kind of a project, what else should we be doing kama sio kazi kama hii? Juu ya hizi makoti, sometimes imekuwa too much. Kila president akijaribu kuendelea maendeleo, mtu anakimbia kotini, anapewa order, maendeleo inasimamishwa na koti. Kwani kweli hii ni ungwana kweli?
The problem that I saw, even though he had called the lawyers, the person who was actually behind the demonstration is Stephen Kalonzo Musyoka na Wamalwa. Your Excellency, that defeats the purpose. Na sasa tumejua ni nani amekuwa akifanya hiyo maandamano, akifanya makesi kotini. We now are aware of the problem Behind the scenes.
Mombi Wambogo, Runinga ya K24, Kaunti ya Nakuru.